Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Unaitwa nani?
Safina Respicius.
Safina. Pole.
Asante.
Kwa nini baba amekufanyia ukatili?
Sasa nilimkosea tu nikaiba hela za watu.
Shilingi ngapi uliiba?
4,000.
Kwa nini unakuwa mdokozi? Unaona baba alivyokuumiza mpaka unashindwa kutembea? Hmm?
Ndio.
Ulirukaje ukaingia kwenye lilo duka ukachukua hiyo hela?
Sio mimi.
Nani?
Mdogo wangu.
Mdogo wako. Wewe ndo ulikuwa unamshikilia kiti ndo akaruka?
Aliweka kiti.
Kwa hiyo mlishirikiana. Mlivyochukua zile hela mlienda kununua nini?
Siku zile tumempa shangazi mwenye duka.
Ziko wapi? Huyo mke wake mmempa. Yeye shangazi alisema ni shilingi ngapi zimepotea?
40,000.
Lakini nyie mlichukua shilingi ngapi?
4,000.
Na kwa nini sasa mkuzitumia kama mlizichukua?
Hiyo siku tulioichukua tulizitunza, tulisema tusizile, tukaamua tuziache. Alafu Ijumaa ndo tu Jumamosi sasa ndo akaanza kusema hivi, eti hela zangu zimepotea, hela zangu zimepotea. Tukanyamaza, hatukuzila zile hela, tukazitunza tu vizuri. Shangazi ndo akaanza kutupiga ngumi, akatupiga, tukachukua zile hela, tukaambia shangazi tusamee hapa hela zako.
Hapo baba alikuwa hajawachapa.
Tukaambia shangazi tusamee hapa hela zako, hatutarudia tena. Akaanza kutupiga ngumi, anaenda kule chooni, anachukua miti ya mparachichi anaanza kututandika nayo kwenye kichwa. Tukampa hela, tukaambia tusamee, hakuelewa, akaondoka. Ndo akuja kutupiga, ndo akampiga baba simu.
Baba aliwafanyaje?
Tulikuwa tunataka tupike, akapiga, akaenda chumbani kwake, akachukua panga, nondo na plaizi, akatuita chumbani kwetu. Akaita Sara, tukaitika, akaenda akafunga mlango, akazima na taa, akatuambia kaeni chini. Yeye akakaa pale kitandani, akasema nyosheni miguu, tukanyoosha. Akasema kwa nini mmeiba hela za watu? Tukasema bado tumerudisha, tusamee, hatutarudia tena. Akaanza kuchukua plaizi, anavuta nyama, anavuta, anavuta tena, anapaka pilipili tena, anavuta, anapaka pilipili. Ukirudisha miguu nyuma, anachukua panga anakuponda nalo. Sasa tukasema baba tusamee, tutarudia tena. Akaendelea kutufinya, tukaacha. Akasema hivi, kuleni hizi pilipili zote. Alipomaliza kutupiga, tukala pilipili zote, tukatafuna. Akatuambia tutafune hizo pilipili zote mpaka ziishe. Tukaanza kuziokota tunatafuna. Sasa tunaokota anatupiga baba, tukasema baba tunakula, mimi zikanishinda kula. Akasema kwa nini au ulimeza? Nikameza, afu hamna kunawa wala kunywa maji. Tukaenda tukakaa hapo hivi, tukanyamaza, tukamwacha akabeba.
Amekuwa akiwatukana matusi makubwa hivyo kila wakati au ni hiyo siku tu?
Hamna, tutukanaga. Hata akikuta ndani pamefanyika usafi, anakuja anasema hivi, akikanyaga tu mchanga anaanza kutukaripia, tutukana. Anasema siku moja nitawatoa kafara. Tunamwangalia tu. Sasa akabeba jagi la maji akanimwagia miguuni, nikapiga kelele. Nilivyopiga kelele
Alikumwagia kwenye vidonda?
Nilivyopiga kelele akaniambia nyamaza. Au kina Mseti ndo akaja akaanza kusema unaua watoto, unaua watoto. Ndo akaanza kutusaidia. Baba akaenda pale nje akaanza kusema hivi, nampigia polisi, nawapigia maaskari, mnakuja nyie kukamatwa. Au kina Mseti akaanza kusema waite, kwani nani anaogopa maaskari? Waite sisi na yeye nani amefanya nanili kitendo cha kijinsia nafanya hivyo watoto nataka kuua. Akaja polisi jamii, akaja akasema hivi, Ngoja tumwambie mwenyekiti. Baba eti akasema hivi, mimi najuana na mwenyekiti, utanifanyaje? Huyo polisi jamii akampigia mwenyekiti. Polisi jamii akamwambia mwenyekiti, mbona Mwaya amesema eti mnajuana naye hawezi kumfanya chochote. Bali alivyosikia hivyo polisi wanakuja, akakimbia tu kumuona.
Poleni.
Asante.
Wewe unasoma darasa la ngapi?
6.
Darasani unakuwaga wangapi kwenye mtihani?
Na saa zingine kwa 22, saa zingine wa 12.
Mko wanafunzi wangapi darasani?
200 na ngapi?
200 na kitu. Wewe unataka ukiwa mkubwa uwe nani?
Mimi natamani nije kama kuwa kama wengine,
Kina nani?
Madokta, majeshi.
Kwa nini unataka kuwa mwanajeshi? Kwa nini unataka kuwa mwanajeshi? Au kwa nini unataka kuwa dokta?
Napenda kuwasaidia watu wengine, wanafunzi wenzangu.
Sasa hebu niahidi kitu. Kuanzia leo usiwe mdokozi tena eh. Si umeona umepata maumivu na umepata majeraha, umekosa kwenda shule. Mkono kwa nini hauwezi kushika kitu?
Aliniumiza
Alikupiga na nini?
Na nondo.
Na nondo. Sehemu gani?
Ya, hapa alinipiga na panga.
Wapi?
Hapa.
Mkono umevimba. Na huwa amekupiga na nini?
Nondo.
Nondo. Na miguuni ndo alikupiga na nondo pia akakufinya au alikufinya tu?
Alinifinya hapa hivi ndo alinipiga na bapa la panga.
Bapa la panga. Pole.
Asante.
Ya mtazamaji, mtoto anaongea kwa huzuni kubwa, inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ameumia. Ndiyo, kuna watoto ambao wanapitia changamoto ya udokozi, lakini mtoto anapodokoa kuna jinsi ya kumkanya na sio kumpa majeraha makubwa kama haya kiasi kwamba hata mtoto hawezi kutembea. Unasoma darasa la ngapi?
La 4.
Pole.
Asante.
Ehe, baba amekuumiza na nini?
Ameniumiza na panga na sijui na nondo na pia alikuwa anatufinyafinya mikono.
Na nini?
Alikuwa anatufinyafinya mikono.
Huko miguuni amekufinya na nondo na pliers. Na wewe alikulisha pilipili? Ulikula na wewe? Mlikula zote? Na nyingine aliwapaka kwenye miguu? Pole. Ni pilipili gani?
Pilipili zile zinawasha.
Zile pilipili kubwa kubwa hivi zinaitwa pilipili mbuzi au ni pilipili gani?
Pilipili mbuzi.
Ndio hizo. Pole. Na baada ya kula pilipili ulipata shida yoyote tumboni? Ilikuwaje?
Tumbo likaanza kuniuma.
Pole.
Asante.
Haya. Huyo mdogo wako alikula pilipili ngapi?
6. Zingine alikuwa anaziponda ponda mpaka kwenye macho na kwenye vidonda.
Baada ya kula hizo pilipili ulipata shida tumboni? Ilikuwaje?
Ilikuwa tumboni linauma. Nilikuwa natamani kunywa maji, baba alikataa. Alisema nikinywa ataniua.
Msirudie tena kudokoa. Mtazamaji, sina la ziada. Tunamshukuru Mungu, watoto ndio ni wagonjwa. Huyu mikono yake imevimba, lakini pia miguuni hawezi kutembea kwa sababu miguu imevimba na ina vidonda. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya, tutawapatia nauli za kuwatoa hapa waweze kwenda hospitali ya Sekou Toure, waweze kufika kwenye taasisi ya ustawi wa jamii ili wapate huduma. Kwa wale ambao mnatutizama na mnapata matatizo kama haya, kumbukeni kwamba kwenye kitengo cha hospitali ya serikali kuna kitengo cha jamii. Kwa hiyo unapopata shida au mwenzio anapopata shida, mueleweshe, kwa sababu mama amewarudisha nyumbani, hatujui mtoto kama huu mkono ni mzima kwa sababu hawezi kufanya chochote, lakini pia miguu imevimba. Kwa hiyo lazima wapate matibabu na huduma kutoka kwenye hospitali zetu za serikali. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, na washukuru wale ambao wametuambia jambo hili na tumeweza kuja kuwaona watoto kupitia mkuu wa shule ya Kileleni. Shukrani nyingi sana. Sina la ziada, basi tutazungumza na mwalimu. Watoto uwapeleke hospitali, hospitali ya mkoa. Ukifika hospitali ya mkoa, uliza ofisi za ustawi wa jamii ziko wapi, ili uweze kupeleka watoto wapate matibabu. Sawa? Sekou Toure. Kwa hiyo uandae vizuri ili waweze kwenda kwenye matibabu, kwa sababu huyu anafanya mtihani kesho kutwa. Sawa mama?
Asante, nashukuru sana na mbarikiwe.
Nitaendelea kuwafuatilia nijue wanaendeleaje. Sawa?
Nashukuru.
Mtazamaji, tuko na mkuu wa shule ambayo mabinti hawa waliofanyiwa ukatili wanasoma. Atatuambia majina yake na kitendo hiki yeye alikipokeaje akiwa kama mkuu wa shule hii.
Ya, mimi kwa majina naitwa Michael Robert Makale, ndio mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kileleni. Ilikuwa ni jana majira ya saa 12 jioni nilipigiwa simu na mwenyekiti wa mtaa akinipa taarifa kuhusu wanafunzi wawili ambao wanaishi jirani kabisa na shule hapa, shule ya msingi Kileleni. Mmoja ni wa darasa la sita, mwingine ni wa darasa la nne, kwamba wamefanyiwa ukatili wa ajabu sana na baba yao mzazi kwa kisa inasemekana kwamba shilingi 4,000 zilipotea ndani ya nyumba. Kwa hiyo sasa maelezo niliyoambiwa na mwenyekiti ni kwamba baba alichukua plaizi na kuwafanyia kitendo kama torturing, kwa kuwa anawaminya, anawawekea pilipili kwenye miguu. Nilipopata hiyo taarifa nilikimbia mpaka eneo la shule. Ilikuwa sio siku ya shule, lakini kwa kuwa eneo hili na vitendo kama hivyo vinajitokeza mara kwa mara na tumejitahidi sana kuvidhibiti. Sasa tukipata tatizo kama hilo once, tunakimbia kwenda kufanya nini? Kuchukua hatua. Kwa hiyo nilikimbia mpaka eneo la shule nikafika na nikakuta kweli mzazi kama baba amekimbia, mama akanipa ushirikiano kunieleza lililotokea, na hapo hapo na mimi nilipata taarifa. Basi niliona kwa kuwa jeshi la polisi lilikuwa tayari limeshafika na kuwachukua watoto kwa hatua zinazofuata, nisubiri hatua ziendelee. Lakini siku ya leo ni Jumatatu, mtoto mmoja ameshindwa kabisa kufika shuleni, hawezi kutembea. Nimefika mpaka nyumbani nikakuta amekaa chini, hawezi kuinuka, hawezi kutembea. Nikafanya mahojiano ya pili, nini kilichofanyika, lakini watoto mpaka sasa hawajapata matibabu ya aina yoyote. Mama ndio alikuwa anahangaika namna gani afanye awapatie matibabu hata ya kienyeji tu. Sasa tukaona kwamba hii sio sahihi, lakini muda si mrefu ndio tukawa wamefika.
Tunakushukuru sana mkuu, lakini pia unaiambia nini jamii, haswa wazazi ambao wanakaa na watoto au walezi?
Kwa kweli jamii kwanza inatakiwa itambue mtoto anatakiwa apate haki zake za msingi kama mtoto. Hatukatai, zipo adhabu, kuonya haikataliwi, lakini sisipitilize. Hii adhabu sio adhabu inayofaa kwa hawa watoto. Hiyo sio adhabu, hiyo ni ukatili. Kuchukua kiboko na kumchapa mtoto inatosha sana kumuonya kama mzazi, lakini kama mzazi unapofikia hatua kuchukua plaizi na kunyofoa sehemu za mguu wa mtoto, huo ni ukatili. Ina maana kwamba ipo siku mzazi wa namna anaweza akafanya jambo kubwa kama hilo. Kwa hiyo kupitia hii niiombe jamii tuache kuchukua maamuzi makali tunapoona watoto wamekosa. Ukiwa na hasira, hebu acha kwanza, usiadhibu. Tuliza hasira zako, alafu baadaye muonye mtoto. Kumuonya mtoto anapata funzo, na tunaamini kwamba watoto hawa kwa umri waliokuwa nao, akionywa kwamba hiki kibaya, hiki sio kizuri, anasikia na anaelewa. Kwa hiyo jamii iache kufanya ukatili wa namna hii kwa watoto, awe ni wa kwako, asiwe ni wa kwako.
Asante sana mwalimu, na nakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umefanya bidii mpaka tumeweza kufika hapa. Sisi ambacho tutakifanya, hatua ya kwanza ni hawa watoto waweze kufika kwenye matibabu, kwa sababu mkono hatujui kama ule mkono umevunjika au ni mzima, lakini pia mguu mmoja umevimba sana.
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo tunachokifanya ni hawa watoto waweze kufika kwenye matibabu. Mungu akubariki.
Nashukuru sana kwa hilo, msaidie kwa sababu huyu mwingine wa darasa la 4 kesho kutwa anafanya mtihani. Ninawashukuru sana Nitetee Foundation, mnafanya kazi nzuri sana, na hii ndio kazi inayotakiwa kufanywa ndani ya jamii. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Big up.
Asante sana, na pia bila kusahau napenda kumshukuru sana Mama Dorothy Gwajima kwa sababu amekuwa akipambana kuhakikisha huu ukatili unatokomezwa, na kwa kiasi kikubwa sana ameweza kutokomeza asilimia kubwa ya ukatili kwa watoto.
Samia.
Tunamshukuru sana akiwa chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wetu. Tunasema wanawake wanachapa kazi na wanawake wanaweza, na kupitia Dorothy Gwajima tunaamini ukatili utakwenda kutokomezwa kabisa, kwa sababu ndiyo engo yake anayoifanyia kazi.
Wanaweza.
Shukran, tutatoka hapa na watoto ili waweze kwenda kwenye matibabu. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tukutane na mengine.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.